Tuangazie taarifa nyingineyo. Kijiji cha Karirau, eneo la Kangema, kaunti ya Murang'a, nyumbani kwao Boniface Kariuki, mchuuzi alipigwa risasi peupe kwenye maandamano ya Juni 17 Nairobi, inaendelea kumwomboleza. Kariuki alifariki baada ya kuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa karibu wiki mbili. Hayo yakijiri, familia ya Kariuki Jumanne usiku iliandikisha taarifa kwenye kituo cha polisi cha Central Nairobi kuhusiana na kifo chake, huku akiendelea kulilia haki. Noel Nabiswa na taarifa zaidi.
Hali ya majonzi na simanzi imetanda katika boma lao Boniface Kariuki katika kijiji cha Karirau, eneo la Kangema, kaunti ya Murang'a. Ndugu, jamaa na marafiki wakiwemo viongozi wakifika hapa kumwomboleza Kariuki. Mamake Kariuki, Susan Njeri, akishindwa akilemewa na jazba. Kariuki ametajwa kama kijana mtiifu ambaye alisaidia wazazi wake kuwaelimisha dada zake watatu, na familia ilikuwa na matumaini makubwa ya Kariuki kuinua hali ya familia.
He's the one who has bought all these goats here for the mother to keep busy with her money. Then he kind of admitted, helped these, they helped with that, with the father for school fees.
Alikuwa ananiambia mimi ningetaka niwaeke wazazi wangu vizuri, nianze kuwajengea waweze kuishi maisha mazuri. Sasa hiyo kitu venye nilisikia tu ameaga, nilistuka sana juu niliona tu ndoto zake hakuweza kuzitimiza.
Waombolezaji hapa wakikemea vikali dhulma za polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi, wakisema Kariuki hakuwa na hatia yoyote, wakitoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi wa haraka na haki kupatikana.
The officer who shot Boniface was not under any threat. He just decided to pull the trigger and end the life of an innocent Kenyan. We are very much against it. We condemn and we are requesting the police service and we are requesting our courts to ensure that justice has been.
Tumechukua nafasi hii kukashifu hii maneno ya excessive force from our police officers, kwa sababu lazima tuwakemee na tuambie lazima wakuwe sober kwa kazi.
Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Murang'a walifika pia kuomboleza na familia ya Kariuki, wakileta msaada wa shilingi milioni 1 kutoka kwa Rais William Ruto, wakiahidi pia kujengea familia yake makazi.
Serikali itasupport familia ndio ikiwa wale vijana already wamewekwa katika remand, wakistakiwa wastakiwe katika manda, na ikitoka hapo tunaomba serikali bado na koti iweze kucompensate family.
Kulingana na familia ya Kariuki, mpendwa wao atazikwa siku ya Ijumaa tarehe 11 wiki ijayo. Noel Nabiswa, KTN, Nairobi.
Bila shaka taarifa yake Noel Nabiswa inanipatia mimi nafasi ya kupata pumziko fupi. Usende mbali mtazamaji, tuna mengi ambayo tumekuandalia usiku huu.